Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kurejea nchini kutoka katika majukumu ya kimataifa CAF Champions League hatua robo finali alipomenyana na Mamelodi Sundowns na kutolewa kwa mikwaju ya penalti 3-2 baada ya kutamatika kwa dakika 90 pasipo kufungana, hivyo mikwaju ya penalti ikaamua hatima ya Yanga na kuishia hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya kurejea nchini ilewa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Dodoma pale Jamhuri mkoani Dodoma. Hivyo Dar es Salaam Young Africa anaenda kucheza mchezo huu akiwa na mabadiliko mengi katika kikosi chake kilichocheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tumeona wachezaji baadhi wakiachwa Dar es Salaam, lakini pia tumeona mabadiliko mengi kwenye kikosi na hasa wachezaji waliofanya mazoezi jana kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Tumewaona wachezaji Pacome Yao, lakini pia Ali Aucho wakibaki kule Dar es Salaam hakusafiri na timu kuja Dodoma kwa ajili ya mchezo huo. Hivyo kikosi cha leo kina mabadiliko mengi. Golini anaanza Diarra, Djigui Diarra amekuwa goalkeeper bora, hivyo anaaminiwa sana na amefanya makubwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Diarra yupo golini. Namba 2 atacheza Kibwana Shomari. Nambari 2 atacheza Kibwana Shomari baada ya kupona majeraha ambayo alikuwa anamsumbua, hivyo atacheza namba 2, ameanzishwa katika kikosi cha leo. Namba 3 yupo Nickson Kibabage akicheza nambari 3, huku beki wakati mabeki wawili wakati Fredi akichukua nafasi ya Ibrahim Bacca ambaye amepumzishwa kwa leo, lakini pia na Mwamnyeto akichukua nafasi ya Dickson Job ambaye naye kapumzika kwa leo. Hivyo hii back four yenye Kibwana, Kibabage, Mwamnyeto na Fredi ndiyo itahakikisha inaweka ulinzi mwema katika mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji. Pale kati yupo Mkude ambaye amecheza vyema katika michezo ya kimataifa ya robo finali, michezo yote miwili, mchezo wa Dar es Salaam lakini pia na mchezo wa Pretoria kule nchini Afrika Kusini. Mkude amekuwa na kiwango bora, hivyo na leo anaanza pale kati kuhakikisha anakaba vyema kushika nafasi kucheza nambari 6 pale kati. Nambari 8 yupo Mudathir. Mudathir amekuwa na mchezo mizuri ambaye amecheza kwa hivi karibuni, hivyo anaaminiwa sana na kocha Miguel Gamondi, hivyo kamwanzisha nambari 8, huku nambari 9 akianza Mzize akichukua nafasi ya Joseph Guede ambaye alianzishwa katika mchezo uliopita dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hivyo leo Mzize yupo pale nambari 9. Nambari 10 yupo Stephane Aziz Ki. Aziz Ki akiongelewa sana Afrika katika siku za hivi karibuni baada ya kile ambacho alikifanya kule South Africa juu ya goli lile ambalo alifungwa licha kukataliwa, lakini Aziz Ki ni mchezaji ambaye amekuwa na bora kweli kweli. Hivi sasa ukizungumzia wachezaji bora wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa huwezi kushindwa kumtaja Aziz Ki. Mawinga yupo Max Nzengeli akitokea kushoto, lakini pia Okla Magic akitokea kulia. Hiki ndicho kikosi cha wachezaji 11 ambao wanaenda kuanza leo katika mchezo wa CRDB Federation Cup pale Dodoma kumenyana na Dodoma Jiji katika mchezo huo. Nini maoni yako juu ya kikosi hiki cha kocha Miguel Gamondi, mabadiliko ambayo ameyafanya na rotation ya wachezaji katika mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji? Tuandikie kwenye upande wa maoni, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.